Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu.
Ah,
Karibu.
Ah, asante.
Za kazi.
Ah, namshukuru Mungu.
Nikuandalie chakula au?
Hapana. Nisubirie kwanza kidogo. Manake nimechoka kweli kweli. Ah, nilivyotoka hapa alinipigia simu kidogo. Alikuwa ana mteja ambaye anahitaji ile nyumba iweze kuikodi. Kwa hiyo basi tukaenda hadi sehemu ya tukio, ameikagua nyumba, ameiona, amejiridhisha. Kilichobakia ni kukaa tu mezani, mambo mengine tuweze kumalizana. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Pia tumshukuru Mungu.
Ndio.
Maana sikutegemea.
Ah, ni kweli, unajua kila kitu kina wakati wake na muda wake. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni muda wetu sasa hivi.
Basi mume wangu.
Mke wangu, imekuwa jambo la kumshukuru Mungu, limepita salama, na ukiangalia mjomba na shangazi tayari wamesharudi kwao. Kwa hiyo tumebaki sisi wawili kwenye nyumba hii. Na kukabidhi nyumba hii, wewe ndo mama mwenye mjengo, ndo ambaye utakaye kuwa mlinzi. Vitu vyote vilivyo muhimu kwenye nyumba hii tutashirikiana kuvilinda. Kwa hiyo nachukua nafasi ya kuweza kukukaribisha zaidi. Karibu sana. Jisikie huru. Ondoa wasiwasi wowote.
Mume wangu, ondoa hofu, na kuahidi nitakuwa mke bora na nitatekeleza majukumu ya nyumba hii. Kwa hiyo ondoa hofu kwa hilo. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nalipokea kwa sababu kuna baadhi ya majukumu utakuwa umenipumzisha kwa kweli. Maana paka mgongo huu sasa hivi ulianza sasa kuna maana mambo ya kupiga deki, kufutafuta ndio itakuwa we mwenyewe. Lakini na mimi nitakuwa nakusaidia vile vile.
Sawa.
Basi.
Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza. Nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana.
Ah, vipi?
Eh, basi.
Safi. Ah, kwa nimelala kidogo.
Vipi shemeji?
Shemeji yako ametoka kidogo.
Ndio.
Ameenda kwenye Mambo yao ya wanamama. Kwa hiyo na mimi kidogo na mimi nikasema nijiegeshe hapo. Sasa Shebi,
Ndio.
labda niende kwenye pointi ambayo mimi imenifanya nikuite wewe. Alikuja hapa nani Neema nani mke wako nani Neema, lakini kuna jina lingine mnamuitaga.
Ah, yule jina lake hilo hilo Neema. Sema mtaani mtaani hivi wanamuita Nila.
Aha, Nila.
Nila.
Vijana hao. Sasa ndugu yangu Shebi, huyo Nila alipofika hapa amebwabwaja sana. Yaani alikuwa mnyonde mnyonde sana. Anadai ya kwamba una miezi mitatu hajaona huduma yako aina yoyote, sio kwako wewe, yaani sio kwako yeye tuseme, na sio kwa mtoto wako. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa, kwa nini nakuwa hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Yule sisi ni damu yetu, mwanao yule. Umeelewa vizuri? Yule ndio mzee Matairi wa baadaye. Si umeelewa vizuri? Damu yetu sisi ikipotea ni shida. Maana hiki kizazi cha mzee Matairi kinapotea. Maana mimi mzee Matairi, wewe mzee Matairi pia. Hata Mashizi mzee Matairi, lakini pia na mtoto wako wewe mzee Matairi mtarajiwa. Sasa mimi naomba ndugu yangu ujirekebishe. Naomba ndugu yangu. Yaani mbabwaje sana mpaka mimi nikasema jamani, hii sio vizuri.
Bro, kwanza nikwambie kitu kimoja. Vitu vyote ambavyo ameongea hapa ni vya uongo. Hakuna hata hiki kimoja ni cha ukweli. Alafu pia ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilijua kunipigia simu kuniita hapa, unaweza kuniambia vitu vya msingi. Kujadili familia, tufanye hivi, eh? Kumbe unakuja kunielekeza habari za hizi. Sikutegemea kama unaweza ukavichukulia maanani na wewe ukanipigia simu ukaja kuniambia vitu kama hivi. Sijui unanielewa? Lakini pia mimi siwezi kufanya huo ujinga. Yeah.
Kumbe hajielewi yule.
Alafu kuhusu mtoto, mimi yule hata kama mimi nimemfukuza kule, mimi na imani hakuna mtu ambaye anaweza kaingilia mapenzi yangu mimi na yule.
Ndio maana niomba hela mimi hapa. Kwa nikasema huyu mwanamke hana hata stara, hata aibu ile hana, kaba hana. Akaniomba hela, shemeji naomba hela. Kabisa niniomba. Na mimi ndugu yangu unavyokujua wewe huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Miezi mitatu.
Mimi na imani hili tumeshaelewana.
Tumeshakuelewa sana hilo sana.
Basi mimi ngoja niwahi hivi nyumbani.
Sawa. Mashizi naye yuko poa kabisa.
Mashizi yuko poa. Basi utamsalimia shemeji.
Sawa. Akisharudi tamsalimia.
Basi sawa.
Haya, kile nasikia. Huyu unavyomjua mimi Shebi amefanya tukio hili. Yaani ndugu yangu ukitaka kubishana naye tu amekumwagia chumvi. Ukitaka kufanya hivi tu amekuwekea pilipili. Ndio mimi kwa mpole sitaki. Kesho kaza kusuka sutu hapo naga sio naingilia mapenzi ya watu. Sitaki tena, mimi nalala tena. Ndio sitaki.
Bimtembo, Kicheko ambaye tulikuwa tunamsubiri ndio huyu amekushafika.
Be. Sawa. Na mimi nashukuru kwa sababu tumekaa muda mrefu kumsubiria yeye.
Ndio.
Basi haina shida.
Sasa kinachofuatia itabidi ufanye utaratibu uende mjini ukamkabidhi mali zake, manake zile mali ni halali yake za marehemu baba yake.
Haya.
Kicheko,
Naam.
itabidi uende mjini na shangazi yako ukabidhiwe mali zako za marehemu baba yako.
Babu, mimi sasa hivi nashukuru na mimi niko tayari kulipokea hili swala na pia kutegemea kama ninavyofanya na baba yangu. Kwa hiyo mimi nimeeleweni na niko tayari kwenda mjini na shangazi au kama sio shangazi hata na wewe pia.
Na huko mjini utakwenda na shangazi yako, sio mimi.
Una shangazi.
Nashukuruni sana wazee wangu,
Haya basi, ngoja nikuache.
Karibu tena, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
ila kumebadilika, kumebadilika sana.
Ndio.
Mazingira ya nje tayari umeshamaliza. Sasa kinachotakiwa, unaona kwenye banda la kuku kule kuna baadhi ya mazingira kidogo sasa hivi ya uchafu umeshazidi sana. Kwa hiyo nataka ukalifanyia kazi mara moja. Na pia ukishamaliza pale utaenda kumalizia pale. Usafi ndo kila kitu. Ukishamaliza mambo yote yataenda vizuri. Basi haina shida, nenda kaendelee na kazi.
Huwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza.
Nila! Nila! Ameenda wapi tena? Kama kawaida yake. Hai, ulienda wapi tena? Ha?
Kuna sehemu nilienda mara moja.
Maana mimi nimekuambia naenda hapo tu kuchukua mboga. Haupo. Yaani wewe. Baada ya kukaa hapa ukasubiri mimi nirudi tupike haraka haraka. Huyo si ajala mpaka saa hizi. Haya, fanya kazi basi, mimi nikitaka nifue, ndio maana kwa nakuita ushughulike na kazi hapa, mimi nanili pika haraka haraka huyo apate hata kula. Mimi nataka nifue saa hizi. Basi baba.
Maflora, habari za leo?
Be. Wema.
Shemeji za leo?
Salama, habari yako?
Salama. Maflora, Ila na tabia mbaya.
Be.
Tabia gani shoga yangu?
Umwezesha mwanao hata bila kutupa taarifa majirani.
Shoga yangu naomba tu nisamehe. Mambo yenyewe yalikuwa ya ghafla. Unajua vitu vya ghafla vinavyokuwa. Naomba tu msamaha wako.
Ila hongera.
Asante.
Haya, mchana mwema.
Haya, na kwako pia.
Haya.
Haya, asante.
Vipi?
Safi za saizi.
Nila nimemkuta.
Yupo, umemkuta. Nila! Nila! Njoo.
Wewe Nila. Unanitafuta mimi kitu gani wewe? Eh? Ni nani aliyekuambia utoke hapa uende kwa blaza umuelekeze upumbavu uliomuelekeza? Eh? Ni mara ngapi nakuambia sihitaji uwe karibu na familia yangu? Wewe unataka mimi niongee na kitu gani? Eh? Sikiliza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwa blaza au kwa mtu yoyote ambaye ananihusu mimi. Na kama kuhusu mtoto, akiwa mkubwa atanitafuta kama atakuwa ana shida na baba. Sijui unanielewa? Na wewe kama ndo nakuwa namtuma huyu aje pale nyumbani, basi ipo siku nitakuja kumfanya kitu ambacho utakuja kunisahau maishani mwako mote. Pumbavu wewe.
Hayo ndio loka unayataka. Nakuuliza, hayo ndio loka unayataka? Eh? Kwa sababu haiwezekani wewe tena uende kuwafuatilia fuatilia watu wale, wewe wa nini? Wanakusaidia nini? Eh? Mimi kama dada yako nimeamua kujitoa kukupokea wewe ukiwa na mtoto mdogo, eh? Mpaka saizi mwanao anatembea. Wewe kwa nini usirizike? Eh? Wewe unakosa nini hapa? Sasa nakwambia hivi, hayo mambo yako unajiendekeza, usipotaka kukaa hapa, kama hautaki kukaa hapa kijijini, umeelewa? Yaani usinisumbue kabisa. Usinichanganye, yule amenichanganya na wewe usinichanganye. Umechoka kukaa hapa, sema mapema kijijini. Umeelewa wewe?
Dada, lakini mimi naumia. Mimi ni binadamu.
Hata kama unaumia, sasa utafanyaje mdogo wangu? Wewe vipi wewe? Sasa unaumia nini? Ndio uendelee kuwafuatilia watu wazidi kuongeza maumivu nyumbani hapa.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu